Wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema misaada ama fedha zinazotolewa na wafadhili mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani humo ziko salama na hakuna mtu yeyote anayeweza kuzichezea, na amewaonya baadhi ya viongozi mkoani humo wanaotaka kujitafutia umaarufu wa kisiasa kupitia janga hilo.
Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera ameyasema haya alipokuwa akitoa ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali yaliyozungumzwa katika mkutano ulioitishwa na meya wa manispaa ya Bukoba Chifu Kalumuna, ambao umeilaumu kamati ya maafa ya mkoa huo kwa kushindwa kusimamia vyema mchakato wa ugawaji wa misaada. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mebea kutoka Kagera.
Ndani ya manispaa ya Bukoba ni kukarabati na ujenzi wa makazi yao na sio vyakula.
Kikao kilichoitishwa na meya ya manispaa ya Bukoba Chief Kalumuna ambacho kimehudhuriwa na wananchi pamoja na mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Wilfred Lwakatare kujadili changamoto zilizopo katika mchakato wa ugawaji wa misaada na namna inavyowafikia walengwa. Baadhi ya wananchi waliohudhuria kikao hicho wakagusia masuala kadhaa, lakini kubwa ni uwazi katika mapato na matumizi ya fedha za kamati ya maafa pamoja na waathirika kutopatiwa vifaa vya ujenzi.
Tunachohitaji ni simenti, na hivyo basi kama tunaviona vitu vinapukutika vinabebwa, msaada huo utolewe wa haraka sana wa kisheria ili tuweze kupatiwa mwafaka na waziri mkuu husika.
Hizi hela zinatoka kwa mfumo wa kutusaidia sisi wananchi tulioathirika. Sasa ninashangaa kwenye kuathirika wanaanza kukimbilia shule, wanaanza kukimbilia idara ya maji. Hivi idara ya maji imesharia tofauti na kilio cha wananchi?
Baada ya kikao hicho, napiga hodi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya mkoa, kutaka kupata ufafanuzi wa changamoto hizo.
Mimi nawahakikishia wananchi kwamba vifaa na pesa yote iliyoletwa kwa ajili ya shughuli maafa itatumika kwa shughuli ya maafa tu. Inaposemekana kwamba misaada inayotolewa ni kwa ajili ya wananchi, shule zipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, zahanati au vituo vya afya viko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi hao hao. Tusipojenga shule watalalamika zaidi, au tusipojenga hospitali watu watatibiwa na kutakuwa na malalamiko zaidi.
Kisha anafafanua madai ya kutoshirikishwa kwa baadhi ya viongozi wa kuteuliwa akiwemo mbunge, meya pamoja na wenyeviti wa mitaa katika mchakato wa kugawa misaada, suala ambalo limechukua nafasi pana katika kikao hicho.
Sisi tulizuiwa bwana, tulizuiwa kushiriki. Sisi hatuhusiki, hatugawi turubai, hatugawi kitu chochote, hatugawi unga.
Viongozi kama meya na wabunge wote walikaribishwa kwenye kamati ya maafa, lakini wamewahi kuhudhuria mara moja tu, hatujawaona tena.
Kamati ya maafa ya mkoa wa Kagera hadi sasa imekusanya zaidi ya shilingi milioni 4 na milioni 56,313,722 na senti 93, huku mikoa jirani pamoja na mashirika mbalimbali yakiendelea kutoa misaada kupitia kamati hiyo. Charles Mubea, TBC, Bukoba.